Your Excellency, mimi naomba please, hii watu wanachukua vipande wakidanganya watu wanapea hawa chakula. This is the thing cost. Hii ndio ili cost the death of our moderator wa Tabuga, sio kitu ingine. Alikataa chakula kurudi kupeaniwa kwa kanisa na kupea watu pesa na kupea watu wa kanisa. The MP brought confusion in the church. Mkoja ripoti itatoka. It's almost coming out. Mtakuja kujua. Na msipige kelele ati imechelewa. Ina mambo mengi. That's why imeambiwa, nimeambiwa, nimeiona na najua. Me, I saw it. Na najua ile watu waliua walikuwa wamevaa nguo gani? I know. Eh? Wale watu walikuwa wanatoa pesa, I know. Tunajua wako kwa huko. Tupe hao watu nafasi wafanye investigation zao bila kuinterfere. And that will help us to know the truth. Lakini kwa miezi zitakuja hapa anaweza talk hiyo. Murkomen, unatuchukia namna gani? Na wewe unalalia matiti ya mtoto yetu. Wewe, your wife is a Kikuyu. Unafurahia matiti ya mtoto yetu na huko unapiga watu na kupiganisha ukabila. What a shame on of you. Eh? Ule mwingine anatoa statement huko anasema ati hata ikosa kutosha tutajaza. What a statement. What are you preparing people? What are you preparing people? Kwani iko muda mgani? Sasa umesema tufungue siasa, twende basi. Hakuna mtu yuko na wasiwasi na kuogopa ule mwingine. Unasema hapa ati unajua ile watu yote, ati watu wa serikali hapa Bahati, huyu mama amekuwa kwa ofisi yako, atokagi kwa ofisi yako. Kama atokagi, tutuambie kama kuna mattress huko. Mtu ambaye atoki kwa ofisi yako, then there must be a mattress. Ungesema anakujaga mchana na kuenda, then there must be a mattress somewhere. Na tunakuona naye na ndege, mkienda naye na ndege, we have been seeing. And that's why you don't want to hear when we talk the truth. Kupiga transfer askari hapa, that's not medicine. The medicine is hawana gari za polisi, hawana mafuta. Na unakuja kutuambia vile wameambiwa rumors na wamama rumors. Pe, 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 pe. Eh? Sasa wewe unaingia huko unaanza kutoa statement. Juzi naona OCS, mlishika OCS. Eh? Wa Nairobi Central. Kuna system na nimesema mara mingi sana. Kuna system ya discipline ya civil servant. Ya polisi najua kuna kuwa na kitu inaitwa marching parade. Anafanyiwa accusation, anafanywa pahali neither kuwa demoted, neither kuwa transferred, neither to be sacked. Sasa hii kifua yenu namna hii mnajaza watu kwa station yake. Hajui hata si askari yako ameleta watu. Hakuna accusation. Na ikifika 48 hours ataitwa na nani? Ataitwa na koti. Na hata akipeleka kotini they will be rejected. Ni nini ni pombe gani inawalesha? You know I'm saying like ni kama kanga wamekula machicha. The way kanga na kaka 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 kama amekula machicha. That's how I'm seeing mambo ikiendelea. We have good civil servant ambaye they are ready to help this government, but don't frustrate them. Sasa mkiweka OCS kama hiyo kwa sel, ni siasa gani mnafanya? Ni ya kuwasaidia ama ni ya kuwamaliza? Where we are going now, I can see a big problem. Na mimi nasema hii, ile kitu nimeona ya ajabu, nyinyi wote mumewezwa na hapa. Hapa imeleta shida. Na mjue Samson alinyolewa polepole na Delila. Hawa mama mnafuata wa siasa hawa, ati Mbarire anatoka huko anakuja kupiga siasa. Even you Mbarire, kwako is one term. Hata wao wanaenda. Yeah? So watu wengi wale watakwanza kukanyaga Bahati kupiga siasa ya Bahati, nitawapiga one term. Mwingine akikuja one term. Sasa hii one term nimepiga Mrembo, governor, Mbarire, hiyo watu wote walikuja huko, it is one term. Na watu wangu niwaambia endeni mchukue, waliuliza tufanye nini? Kaambia hiyo si mali yenu, si muende mchukue. But they know where they are going. And you are going to make this politics of 2027 very expensive. Very expensive. Kwa sababu mmefundisha watu kupea pesa. Hii pesa mnatoa wapi? That's the question. Yeah?
Na mtaki kuongea, ni mkipanga sasa mnatusukumia ati mnataka sijui senator, sijui mnataka Gikaria. Mnasahau who is the leader of Confirm. Mnataka Confirm itoke sasa town ikuje Bahati iende kila pahali. And the government knows that. Hata niliuliza mtu mwingine mkubwa ya polisi kamuuliza, "Why are you letting people come from town Confirm kukuja kwetu Bahati?" Kaniambia sasa si wanakuwaga na Susan, wanakuwaga na serikali, sisi tunachunga kazi yetu. If we cannot be protected, we are going to protect ourselves. That's what I say. Kama umekanyaga mimi mpaka kwangu nyumbani, then now the fire is fire. Hakuna mambo ingine. Mpaka Kindiki mnapiga. Na naambia wale wamebakia, nimeona wakitoa tu statement hawa. Muhame mapema.